So, kwa mara nyingine hapa leo narudi na msanii fulani hivi ambaye anatoka zake kule Mombasa 001 Kenya, ambapo anajiita Susumila, ambaye alikuwa sana sana pale awali akipenda kuongelelea ama kuimba nyimbo ambazo ni za kushinikiza serikali ili iweze kufanya kazi zake vile vile ambavyo wananchi wanatarajia waliowapigia kura kuchukua uongozi pale. Japo sahii ameweza kuacha, lakini siku zote tunasema kwamba mtandao hausahau. Sasa kuna nyimbo ambayo aliweza kuimba Susumila pale ambao unaitwa Siasa Duni, ambapo alikuwa akiongelelea siasa duni ambayo inaendelea nchini Kenya.
Labda tutaonana tena baada ya miaka 5. Huyo kijana Susumila amezoea kutuingilia.
Na kama nilivyokuambia, hino ni sauti ya Afrika ama hino ni sauti ya Afrika Mashariki. So chochote kinachoendelea Kenya kinadhuru nchi jirani, na chochote kinachoendelea nchi jirani kinadhuru nchi ya Kenya. So kwa pamoja, ujumbe ambao unatolewa na wasanii wetu moja kwa moja unadhuru nchi moja au ingine kwa njia moja ama ingine. Hivi ndivyo alivyoanza. Siku nyingi tumeketi tunawacheki kucheki hao, yanakimaanisha kwamba siku nyingi kama wananchi wameketi kucheki na kuangalia wale ambao ni viongozi wa nchi. Kwa nini wanatufanya sisi kama watumwa wao? Wanasema maskini ni mtumwa wa tajiri. Leo nawapa kweli, hapa hakuna cha siri. Usicheze na siasa. Siasa ni mchezo mchafu. Maskini kwa tajiri kama kidudu mtu. Uchumi ukipanda tajiri anafaidi, nazidi kuteseka maskini si faidi. Mahitaji muhimu yanazidi kupanda bei, walalahoi sisi tumewachwa njia panda. Sukari inapanda hadi tusinywe hadi chai, unga unapanda tusinywe hadi uji. Kila kitu wamechoma, imebaki jivu kwa sasa. Ni kweli mjinga ni mtumwa wa mwerevu. 2002 walikuja tukawapa kura, kutoka mwaka huo hatujaona mpaka sasa. 2007 sasa wamekuja hawana hata haya, wanatuomba tena kura. Hapa ni verse ya kwanza ama ni ile mashairi ya kwanza ambayo alikuwa yaelezea hapa ya kwamba uchumi wa Kenya umedhorora, na huu ni kuambia kwamba ni mwaka wa 2005 ambapo uongozi ulikuwa ni wa rais ambaye sasa ametangulia Mwai Kibaki, ambapo tayari alikuwa analalamika huyu msanii ambaye anaitwa Susumila, anasema uchumi ni mbovu. Of which sasa hii tunavyoongelelea tumeona ama tunaona kama ule uchumi wakati wa Kibaki ulikuwa ndio uchumi bora sana wa Kenya kuliko hata uchumi wa Uhuru na uchumi wa Ruto kwa ujumla. Lakini tayari kunao wasanii ambao walikuwa waimba na kukashifu serikali na kusema kwamba uchumi umedhoofika na uongozi umedhoofika vile vile. Sasa tunaanza kujiuliza wasanii kama hawa kina Susumila wamepotelea wapi, ambapo sasa hii ndio uchumi umedhoofika zaidi, lakini wamenyamaza, hawaimbii hili jambo. Natumai ya kwamba Susumila ataweza kuonana na hino video na tutamwita studio siku moja ili aje atujibu swali letu, kwa nini ameacha kuimba nyimbo hizi za kusaidia ama za kupaza sauti kwa minajili ya wananchi. Je, ni kuogopa ama amekatazwa kuimba ama ametishiwa na yeyote ambaye kwenye serikali na kuambiwa ya kwamba kamwe kabisa asiendelee kuimba nyimbo ambazo zinahusiana na siasa? Aha. Wanapokwenda bunge wanasinzia, akiongelea kuhusu wabunge. Matatizo yetu nani atakayoyasikia? Watoto wao wanasoma Ulaya, watoto wetu kwenye mabanda. Tutajitoa vipi kwenye umaskini wakati elimu yetu yenyewe duni? Mwalimu mmoja wanafunzi 100, elimu ya bure, wacheni kutuchezea. Mmetuziba macho hatuoni mbele, hawana maendeleo, wana ajenda za siri. Sote tutajirike, watakubali kweli? Sote kama wananchi tutajirike? Kesho kura watakuja muitisha nani? Keti chini, tafakari kile ninachosema. Wanakuhonga 100 ili uwape kura. Tunanunuliwa kama magunia, yani maisha yetu tunayauza mia mia. Anaongea kitu ambacho ni kitu kiko kwenye ground, anaongea kitu ambacho ni kitu kinafanyika, anaongea kitu ambacho ni cha sahihi, ambacho hata yule ambaye ni mbunge ambaye anafanya haki ama ni kiongozi ambaye ni kiongozi sahihi anafaa amwite mtu kama huyu Na achukue kama mfano bora mtu kama huyu msanii ambaye anajiita Susumila kutoka Mombasa, awekwe kama mfano bora. Kwa sababu gani? Ameamsha macho ya wananchi na vile vile bado pia ameamsha macho ya wanasiasa ama viongozi wa nchi ya Kenya. Verse yake ya tatu ya mwisho hapa amesema hivi: Kila siku ni sisi na polisi na sisi, wakaapo kizimbani watakungoja, wakaapo kizimbani polisi wanatungojea sisi. Mwizi wa kuku anashikwa na kufungwa kwa mamilioni, anahitajika alipe. Waizi wa mabilioni wanawachiliwa, especially wale wa kwenye serikali. Tutafanya nini? Tutafanya nini? Nashindwa kuelewa. Kila tunachofanya wanatukataza. Stage za matatu wanatushika, vibanda vyetu wamevibomoa. Ndiyo maana dada zetu wamekuwa changudoa. So you ladies and gentlemen, mimi sina mengi sana kuongea kuhusu hii mistari mizima ama hino nyimbo nzima ya Siasa Duni ya Susumila ambayo ameweza kuimba, na nimekuahidi ya kwamba tutafanya juu chini tuweze kumtafuta Susumila ili tuweze kumleta kwenye studio aje atufungukie ni kwa nini ameacha kuimba nyimbo ambazo zilikuwa zinafungua macho wabunge ama zinafungua macho wanasiasa pamoja na viongozi wote pamoja vile vile na wananchi wa Kenya. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.